Nilistukia mtoto anapiga simu pande, anawatafuta Johncena Silver kwa sababu alifanya mtihani na amekosa
Mm. Mm.
pesa ya kumpeleka shuleni.
Mm. Mm.
Sasa mimi pia nimekuwa nikipitia shida nyingi katika ile boma, wengine wako form 4 wamechukuliwa na
Tazama hii video na ukiona unaweza tamani, unaweza taka, unaweza penda kusaidia huyu mtoto arudi shuleni, tafadhali msaidie. Unaona anasomea hali, maisha ni magumu, mahali anasomea ni ushago huku mashambani, lakini anapata alama 300. Kupata alama 300 huku ushago si rahisi.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Hello guys, this is Magereza 254.
Together with Johncena Silver TV. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell.
Niliwaambia nitakuwa naletea story tu mbalimbali ambazo zinaendelea in our society. So leo tumekuja kutembelea familia fulani, kuna shida tu kidogo wako nayo, so nilikuwa ningependa msikize kutoka kwao. Cameraman twende. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Naitwa Magereza 254 na leo nimeamua nikuje niwatembelee kidogo.
Yes. Nimeshukuru Mungu.
Okay, tuliweza kuongea, mkapiga simu mkaeleza kuna shida kidogo ambayo inaendelea na kuhusu huyu mtoto, so ningependa at least tuambie pia Wakenya na watu wote watazamaji ambao wanatazama hii video pia waweze kuelewa nini kinaendelea specifically.
Oh. Mimi nilistukia mtoto anapiga simu pande, anawatafuta Johncena Silver kwa sababu alifanya mtihani na amekosa pesa ya kumpeleka shuleni. Sasa mimi pia nimekuwa nikipitia shida nyingi katika ile boma, wengine wako form 4 wamechukuliwa na ma sponsors na huyu ndio sasa amekosa. Sasa naona tu kama amebaki.
Twende pole pole kwanza kidogo. Mtoto mwenyewe unaitwa nani?
Naitwa Aida King.
Aida Kinyi.
Eh.
Umemaliza class 8 ndio?
Eh.
Okay, na ulipataje?
Nipata alama 300.
300. Wow, ulifanya poa kabisa.
Nashukuru.
Na unasema uko na watoto wengine wako shule?
Niko na watoto wawili wako shule, wako form 4.
Wote wako form 4?
Wote wako form 4, kijana na msichana.
Oh. Na wote wanasoma shule moja?
Hapana, kijana anasoma Sigalame, msichana anasoma St. Clair na Nderema.
Na nimesema wa St. Clair anasomeshwa na kuna mtu amejitolea anamsomesha?
Kuna mtu amejitolea anamsomesha.
Na huyu wa Sigalame pia?
Wa Sigalame pia na mbunge ndiye alimchukua.
Oh, MP wa hii area.
MP,
Oh, MP wa hii area anaitwa Mudenyo, si ndio?
Mudenyo ndiye alimchukua.
Alifanya kazi poa sana. Na guys, unaona kitu inaendelea kwa hii familia. Wamekuwa wanapitia hali ngumu, hata ukitazama mazingira utaona wanapitia hali ngumu. Wanakaa tu hapa peke yao, maisha ni magumu, na unaona hata kusomesha watoto wengine kuna watu tu wamejitolea, na unajua mtu hawezi jitolea kila mtu. Mtu akishachukua mmoja ni hivyo tena, hawezi kuchukulia wawili, si rahisi. Lakini ukitazama hii video na ukiona unaweza tamani, unaweza taka, unaweza penda kusaidia huyu mtoto arudi shuleni, tafadhali msaidie. Unaona anasomea hali, maisha ni magumu, mahali anasomea ni ushago huku mashambani, lakini anapata alama 300. Kupata alama 300 huku ushago si rahisi. Si rahisi, kumaanisha ni mtoto ambaye amejitahidi na anataka kusoma, anatamani maisha yake yaendelee. So kama uko hapo na uko na uwezo wote.
Juu hata baba yao alipotea 2007.
Alipotea tu, alipotea.
Alipotea tu.
Kwa mazingira hata sijaelewa mpaka dakika hii, sijasikia hata mahali yako, hata kama alikufa, hata kama ako, sijawahi sikia.
Na alitoka tu hapa akasema anaenda mahali ama uliamka tu ukapata amenini?
Hapana, alikuja kama mtu anataka kurukwa akili kidogo, hata akatenda vitu vingine hata za ajabu ajabu, akaenda hivyo. Sasa aliniacha kama niko na mimba ya huyu mtoto akiwa miezi 2 tumboni. Hata mtoto mwenyewe hajaona baba yake.
So kutoka 2007 hajawahi onekana mpaka sasa.
Hajawahi onekana, hata hajasikika mahali yako.
Na akitoka alikuwa na simu kweli?
Hakukuwa na simu. Hata mimi sikuwa na simu.
Na mlijaribu kuripoti kwa vituo za polisi kweli ama?
Waliripoti, lakini ametafutwa. Saa zingine mtu alikuja akatudanganya ati amemuona huko Migori kwa bahari bahari. Tena wakati tulitoka kwenda kumtafuta tukapata ati tena kweli ati alikuwa hapo tena akatoka.
Na uko na picha yake yoyote kwa hii nyumba kweli?
Picha yake yote, hata vile nilikuwa nimesumbulia na shida shida mbali mbali, hizo picha sijui aliwacha kwa sababu tuko wake wawili.
Oh, mko wawili?
Huyu mwingine mdogo.
Oh, hii nyumba nyingine hapa. Okay. Bu cameraman focus kwa huyu mwingine pia ijulikane mama. Sasa
Sasa hatujajua mahali ako. Sasa mimi niliachia Mungu nikijua sasa siwezi toroka watoto kwa sababu aliniachia watoto wengi. Nimejaribu kufanyia watu kazi ya shamba, naenda tu kupalilia, na saa ingine tunalala njaa na watoto. Na nawaambia wavumilie tu katika Mungu, Mungu anawajua. Kwa sababu sikutaka niwatoroke hata mimi pia. Lakini nimepitia hali ngumu, hata jamii pia ilikuwa imenigeuka, wananipiga vita, ninakimbia na watoto wangu wengine wametoroshwa, hata wanakaa tu hali ngumu hiyo hivyo tu.
Oh. Pole pole. Na kuna story ulikuwa unaniambia hapo nyuma, kuna wengine walikuwa wanafukuzwa kwa uko na watoto wangapi? Acha tuseme hivyo kwanza.
Niko na watoto 7.
7. Na saa hizi wenye wako nyumbani tu hapa nyumbani, hata wakiwa shule nini, wenye wako around ni wangapi?
Saa hii mwenye tuko nayo tumebaki nayo ni huyu.
Na sasa na kuna
Wao wengine wako shule
sasa huyu na hao wengi wawili wenye wako shule, sio?
wawili,
Na kumaanisha wanne hawaonekani. Na wanne walienda wapi nao?
naonekana walienda ujombani.
Ujombani?
Mahali nimezaliwa.
Juu ya shida ama waliamua tu kuishi huko?
Sio ati waliamua tu kuishi, ilikuwa tu sasa wanawafuruga ati watoke, ati boma si yao, ati boma ni ya mke mkubwa, sisi mama mkwe wangu alikuwa mdogo. Sasa ilikuwa ni vita, sasa wataki kuwaona.
So sasa
Sasa kwa hali ya vita hiyo, kuna mwingine pia alikasirika na kwa hiyo hali akaanza kupigana. Sasa kupigana kwake akaona kama anafuatwa na polisi. Sasa ndio akatorokea kabisa. Na wengine wamekaa tu kuona, wengine wanafanya tu kazi wakipata mjengo hivi, yaani watoto wanafanyia tu watu.
Kipole tu. Mimi naamini tu, yani katika maisha lazima upitie changamoto ambazo zitafanya yani kuna wakati utatamani kukata tamaa, lakini inabidi tu upambane juu hakuna mtu amezaliwa kuteseka. Najua itafika tu siku Mungu atasikia kilio chako. Naamini hivyo tu.
Ilifika wakati niliona hata heri ni niondoke ulimwenguni kwa sababu nimechoka na mateso. Sasa niliona tena hata nikijitoa uhai na watoto wangu nani atawalea?
Hakuna.
Na mimi ndo nimebaki nao.
Yeah.
Ilinibidi Mungu akanishika roho, nikasema Mwenyezi Mungu, sasa nimekuachia yote, wewe nipiganie. Hiyo ndio hali napitia. Sasa kitu ninaomba tu wenye wako na roho ya utu wanisaidie mtoto aingie shuleni, hata kama nimechelewa, hata iwe kesho, hata kama ingepatikana hata leo ningempeleka.
Na ulisema unataka aingie shule gani yenye umenini?
Ameitwa Nanderema, yeye pia mahali dada yake yako St.
St. Clair na Nderema.
Clair.
Na umejaribu kuchukua fee structure ama ukaona fee inaenda aje ama hujachukua fee structure ya shule?
Fee structure iko.
Iko? Unaweza tusaidia kidogo tuone?
Okay.
So Maisha itakuwa sawa, najua naamini utaenda shule na utasoma, sawa? So na venye ulipata hivyo, hakuna mtu yoyote hata wa familia ama relative wa uncle ama nani amejaribu kukuuliza kitu?
Nikiwapigia hawashiki simu.
Hawashiki? Pole pole. Na hapo nyuma kama bado hujafikia mtihani walikuwa wanapiga kukuuliza umefika class ngapi, najua. Wote hakuna mwenye ameshika?
Kuna.
Na auntie ama yani na huku ujombani nao ama pia maisha ni ngumu tu bado?
Hawawezi kunisaidia.
Hawawezi? Usijali, utasoma tu, sawa? Utasoma. Naamini utasoma na labda wewe ndio sasa ulikuwa umetaka aende boarding ama day?
Boarding.
Boarding.
Juu ni mtoto msichana na hali ya mazingira hapa ni mbaya. Sitaki ni mtoto wangu ataharibike.
Yeah.
Najua njia ya kuenda kurudi njiani hapo unapata watu wengine. Sasa hivi vile dunia imegeuka hivi, utapata tena walimu wengine waanze kufunza mtoto tabia isiyofaa na aache shule bila, na bado ni mtoto mdogo.
Ndio.
Sasa nilitaka mahali nimeomba tu mahali ako safe, akae pale akitulia, yeye pia anaweza kuanza kufocus kwa masomo yake, kwa sababu unapokaa unaenda unarudi unapitia mazingira pengine ukose hata kitu ya kukula, pia inaweza kufanya usifanye vizuri.
Okay. So watu wangu nitawasomea hapa kwa day school ni boarding. Boarding analipa first term. First term ni 17,500 ni day, ni akiwa boarding. Second term ni 10,500. Third term 7,000. So first ni 17,500, second term ni 10,500 and third term ni 7,000, no, 7,000. In total so per year analipa 35,000. Hiyo ni per year. Yeah, ni hivyo tu juu ya day hatakuwa safe. Na hizi ni vitu, hebu nione vitu anafaa kuingia nazo.
Tena ni mbaya.
Hebu nione, hii haijaandikwa zile vitu mtu anafaa kwenda nazo.
Vitu anafaa aende nazo. Ziko
Ziko kwa simu? Ona simu iko mbali sana. Hebu leta tuone ndo tujue tu. Hebu acha na. Hebu nishike hii kidogo nifuka. Inaonekana? Vizuri. Yote mpaka chini. Lakini ya juu ndo muhimu. Inaonekana. Sawa. Sawa. So umeniambia kuna kijana alikatwa panga. Pigwa mpaka panga ama ikoje?
Akakatwa hivi. Yeye ndiye alikuwa amesoma sasa ndiye akamaliza kwa secondary. Yeye pia alikuwa amesaidiwa na mtu. Sasa alikuja kutafuta basari na kuingia hivi akanunuliwa watu, akakatwa hata macho hivi. Akakatwa hata na hapa. Akavunjwa ubavu moja. Nikaenda nikashughulika na yeye tena, mtu mwenye alishughulika akampeleka hospitali. Alikuwa wakati wa MCA mwenye alikuwa pale Majale.
Lewis Majale.
Ndiye alimshughulikia akampeleka Busia, akampeleka mpaka Kenyatta. Sasa yeye bado ako shule. Anafanya nini? Lab technician.
Oh. So inamaanisha sana sana mzozo ambao uko hapa ni shamba, ndio?
Ni shamba ndio nafanya hiyo kitu sasa, ndio nisiwe na amani. Sasa ndio hao ndio sasa ninatakanga Mungu akiwafungulia tu, au ndio watanitoa kwa hii mazingira.
Naamini watakutoa tu, mimi naamini hivyo.
Kitu naomba Mungu.
Hii light iko chini sana. So guys, acha niwaambie requirements zenye anahitajika kwenda nazo shuleni. Na skuli. Hizi za juu pia?
Zingine pia ziko huko.
Oh. Okay. Oh, za boda sawa ni na zinaanzia huko juu.
Hiyo
Form ni 7000
Seven, uniform ni?
7339.
7 7390.
And 90.
Okay.
Sasa wanataka mattress, blanketi, sheet na vitu za ku box. Na hizo vitu zimebaki, sabuni nini, vitu za kutumia na hizo vitu zake za mwili kama hizo nguo.
Naona a bucket of 20 liters, a pair of slippers, 3-inch mattress, one comb hair scratch, mafuta hapa yenye si perfume. Yaani ni vitu za mwili tu za kutumia za mwili. So hizo na at least hizo tu ndo vitu zinahitajika, vitu za mwili.
Vitu zina
Ukiwa pale na unatamani kumsaidia na ungetamani kumsaidia pia, hizo requirements atakutumia, unamtumia WhatsApp, sawa? Unamtumia hiyo list WhatsApp. Unamtumia WhatsApp. So umesema so, na unafanyanga kazi gani kwanza?
Mimi hata nilikuwa tu nafanya biashara kidogo ya samaki na ilikuja ikaanguka kwa hali ya sasa, hiyo kitu ndio tena unatoa unakula ndani. Sasa nimebaki sahii nalima tu. Naweza tu saa ingine unakosa hata kitu ya kuweka tumboni. Sasa nafanyia, sina hata biashara ya kufanya sahi. Imefanya hali imekuwa ngumu juu yangu sana.
Sasa baba pia kupotea, mzee pia kupotea ndo ameleta pia changamoto kabisa.
Ameleta changamoto kabisa.
But I think itakuwa tu some family issues, si ndio? Issue tu za familia.
Ni hivyo tu. Ilifika sasa huwezi hata kucross mahali.
Unakatazwa?
Mtoto wako saa zingine wanafurushwa, hata nikitoka pengine hata wenye wanafanya form 4 siku ya kuenda kufanya mtihani yao walifukuzwa wakalala nje, hata wengine hawakuwa, ni sikujua kama wanaweza kupita wakachukuliwa.
Alifukuzwa hapa ndani?
Walifukuzwa na panga wakafurushwa wakatorosha kila kitu. Mi nimeenda maombi kupata watoto wametolewa ati waende watafute mahali baba yao walienda.
Hey. Hiyo ni picha mbaya sana, picha mbaya sana. So guys, kama uko pale na pia ukitaka kufika kwa kina Aida unaweza tupea location, unaweza pea mtu akitaka kufika direct, unaweza mpea location akitoka okay, ni Busia County, acha ni Busia County. So ukitoka mahali huko, mahali popote juu unakuja Busia. Ukishafika, yani ukishajua unakuja Busia, kuja mpaka Bumala. Ukishafika Bumala utaulizia Funyula au Bukiri, by the way, Bukiri. Ukuja from Bumala kuja direct mpaka Bukiri, utachukua gari itakushukisha Bukiri. So ukishafika Bukiri ndo anakujaje ama utapeana sasa?
Unachukua boda anakupeleka mahali inaitwa Muhuayo.
Mhwayo.
Hapa ni Muhuayo. Sasa boma ni Kobuto.
Kwa Obutu.
Obuto. Obuto.
Okay. So kitu ya maana tu ukishachukua boda boda,
Hata ukiulizia Bukiri tunaenda kwa Obuto na wanakuleta tu mpaka hapa.
Oh, ni place inajulikana hapa.
Hapa inajulikana sana.
So
Huwezi sumbukana.
Ukifika Bukiri unasema tunaenda kwa Obuto, then utaletwa mpaka hapa. Place inaitwa Muhwayo. Na pia ukitaka ni kwa company unaweza nipigia, nitaweka hapo pia nambari yangu kando ya simu, lakini zao nitaweka hapo, nitaweka yako, nitaweka namba zako mbili. Namba zako mbili. Mtu ukitaka kuongea na Aida unapiga simu unaongea na yeye, hata kama unataka tu kumcomfort, kumpea moyo na lakini mi nitaomba tu kama ingekuwa vizuri, like sasa tuko na 6.8K subscribers, 6.8, almost 7K subscribers. So like tuseme kila mtu akitoa tu like 10 bob peke yake, hiyo itakuwa around 70K, 70,000. Only 10 bob, bora tu kila mtu awatch. Na tushare tafadhali hii video ukitazama share, tafadhali share isonge, peleka, ukiona onyesha relative yako, onyesha rafiki, na iweze kwenda tuweze kusaidia huyu mtoto aweze kurudi shuleni. Unajua maisha bila masomo siku hizi ni ngumu sana, lakini let me hope mtamsaidia tu. Na kama unatazama hii video tafadhali, Subscribe kwa channel yetu, subscribe na turn on the notification bell wakati wote na upload video utakuwa wa kwanza kuitazama. So Edda, neno la mwisho nilitaka kuongea tu ni gani?
Mi naomba tu anipeleke shule peke yake.
Shule tu. I hope utaenda sawa. Na sasa kitu nitataka pia kuambia, hata kitu nitataka hata wananchi wakusaidia ama chochote tu.
Mimi naomba tu wasaidie mtoto wangu huyo ajoin. Akishaingia shuleni ndo moyo wangu itakuwa na furaha. Nitawaombea Mungu azidi kuwabariki hata mifuko zao, Mungu awafungulie njia tena wasaidie watu wengine watakapo ona roho ya huruma na kumpelekea mtoto wangu shuleni.
Yeah.
Hiyo ndio uzima wangu sasa, ndio tegemeo zangu sasa, au ndio naangalia kama kitu ambao unajua mtu kukupatia kitu watu kule na haja kukuonyesha jinsi ya kuitafuta, hiyo pia hajakusaidia.
Yeah.
Sasa wakiweka hiyo ni kama wamenipea mbegu nikapande, siku zijao nitakuja nitavuna. Hiyo ndio imani niko nayo. Ninawaomba tu wanaonisikiliza wasiniache.
Yeah. Najua utaachwa because najua venye wananchi wako na roho nzuri sana na ni watu wa kusaidia pia. Bora tu wa confirm ukweli, na ukitaka kuconfirm anything nipigie ama upigie hao. Guys, kama umetazama hii video umesikia kila kitu, umeona ni story ya kuhuzunisha kabisa ambayo hakuna mtu ambaye alizaliwa kwa maskini na hakuna mtu anapenda life ngumu, hakuna kabisa. Sisi wote tunatamani maisha mazuri, lakini sasa sometimes mazingira yanakataa. Yeah, mazingira yanakataa. So before tukate, ningeomba mtupatie nambari za simu kwanza, tuanze na yako. Hebu soma nambari ya simu yako.
Namba yangu ya simu ni 0716 00 18 60.
Hebu rudia tena pole pole.
Namba yangu 07 16 00 18 60.
07 60. 07 16 00 18 60.
Hapana.
Nimekosea?
Hebu wacha nirudie.
Hebu
Nambari yangu ya simu ni 0716 00 18 60.
Okay. Na yako hiyo ingine yenye mnatumia kama nini, umeishika kwa kichwa? Hebu soma.
07 08 81 92.
Hebu rudia pole pole.
07 08 81 92 45.
Na hizi namba zote tafadhali tu, tafadhali tu, hiki tunaomba tu zikuwe on hivyo tu peke yake, zote zikuwe on, kwa sababu kuna watu hawatakangi wakipiga simu wakikukosa ni hivyo tu, hatapiga wakati mwingine. So tafadhali hizi nambari mziweke zikuwe on kuanzia hii video, hata naenda kuiweka tu kwa mtandao leo leo leo. So kuanzia simu zikuwe on tafadhali.
Nashukuru.
So asante sana kwa wakati wako.
Hata mimi pia nawashukuru sana.
Yeah.
Mungu ndiye amewaleta na pengine alikuwa na kusudio lake kuwaleta kwa sababu sio kitu ya kawaida.
Ndio.
Sikutarajia naweza kuwaona.
Yeah. Yeah. So either so mbaki salama, si sasa tunataka tuende hivyo ndo tuweke hii video kwa mtandao, sawa?
Nashukuru.